Unapambana sana na mlango wa wachawi kuzuia baraka zako. Umeelewa? Umepambana muda mrefu na nguvu za wachawi na nguvu za giza kuzuia baraka zako, kwa sababu upande wa kwenu kule nyumbani kwenu mna nyota kali. Wazazi wako wana nyota ya utajiri, nyota ya baraka. Unaelewa? Na ulimwengu wa roho wanaelewa hivyo. Kwa hiyo wanakutafuta wewe kukukosesha. Kuna watu watakuja kwako kana kwamba wana neno la Mungu, kana kwamba Mungu anasema nao, amewatuma kwao. Mungu anaambia tahadhari, hao ni maadui, kwa sababu wameona nyota yako, na ndio maana wanakuandamia wengi, wanakufuata. Na wakisema, wakitumia Mungu anasema, Mungu anasema. Mungu anaambia hao ni maadui. Ndio maana moyo wako unapambana na vitu vigumu. Unaelewa? Bwana anaambia afadhali wafuate watumishi wa hapa kanisani ambao wanaelewa msingi wao ukoje, ndipo utavuka. Na jambo lingine Mungu anaambia hakikisha uwe mtu wa kutoa zaka na dhabihu kwa uaminifu kwa Mungu. Umeelewa? Ndipo Mungu atakulinda sana. Umsikilize Mungu sana juu ya dhabihu yako na sadaka zako unazotoa na zaka. Unaelewa? Ndio. Na kuomba kila wakati Mungu akufungue na kujitakasa kila wakati ili Mungu akuongoze kwa kila hatua. Ndipo ushindi wako utatokea. Umeelewa? Jesus name. Utakasa ufahamu wako kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Jesus name.